Kadhaa ambavyo vyote vina hisa zake pale. Kwa hiyo majina haya yanaangaliwa kwa sehemu wanayotoka. Ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ni mwenyekiti wa Azimio, kwa hiyo tayari Mlima Kenya umeshawekewa nafasi na fursa pale, kwa sababu rais anatoka urais, lakini bado ana kazi kubwa pale kwenye Azimio amepewa. Kwa hiyo Rais Uhuru Kenyatta, Martha Karua na Peter Kenneth, hao ni watu watatu ama viongozi watatu tayari wako katika Azimio. Kwa njia moja ama nyingine wataleta uzito wa kutoka Mlima Kenya. Mlima Kenya hapa haijawachwa. Ukiangalia jina lingine kama ni Munya, Munya pia toka sehemu moja ya Mlima Kenya kama jina lake lipo. Kwa hiyo hiki kikundi peke yake ni cha sehemu moja, tayari kimewakilishwa na Uhuru Kenyatta. Wanaweza kufanya kazi na wakamletea Raila Odinga zile kura. Mwingine tukimwangalia ni Ali Hassan Joho ambaye ni naibu wa kiranja wa ODM. Sasa kwa sababu huu ni muungano wa vyama vingi, ODM haiwezi kutoa rais mwania na makamu wake atoka ODM. Hii itakuwa si muungano tena. Hii itakuwa ni uwaniaji wa kiti cha urais cha chama cha ODM. Itabidi labda watoke kwenye Azimio waende kama ODM. Sidhani kama vyama vingine vitakubali. Kwa hiyo hapa aliyebakia ni yule yule ambaye amewania na Raila kwa muda mrefu, japo amekuwa na matatizo ya kuvutana hapa na pale, na ana ufuasi mzuri kutoka sehemu ya Ukambani, na kwa sababu Raila atoka Nyanza na huyo atoka Ukambani, kwa hiyo ni sehemu mbili tofauti za nchi, anaweza kuwakilisha. Kwa hiyo Kalonzo Musyoka ana